Taarifa iliyotufikia muda huu kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, tarehe 1 Aprili 2023. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mbunge kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Mhagama anachukua nafasi ya Mheshimiwa George Boniface Simbachawene mbunge. Kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Amemteua Bwana George Boniface Simbachawene mbunge kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Simbachawene anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mbunge. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Simbachawene alikuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Uteuzi huu umeanza tarehe 1 Aprili 2023. Mawaziri wateule wataapishwa tarehe 2 Aprili 2023 saa 3 asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Kama ambavyo taarifa hiyo ya mabadiliko ya baraza la mawaziri kwa mawaziri hao wawili ikiweza kutolewa kutokea Ikulu, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mabadiliko hayo kama ambavyo nimekuwekea hapo na tumeweza kufikishia taarifa hiyo. Jenista Mhagama kabla ya kuwa waziri wa utumishi na utawala bora alikuwa ni waziri ambaye alihudumu katika wizara hiyo ya sera, bunge na uratibu. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.